Bila shaka mpenzi mtazamaji, popote ulipo, na karibu tena kwenye makala ya stori yangu, na bila shaka nilikuwa nimekujuza kwamba nitaweza kuzungumza naye Caren Kikechi kwenye awamu yetu ya pili ya makala ya stori yangu, na bila shaka ni mwanadada na pia ni mwanafunzi wa chuo mjini Eldoret. Tutaweza kuzungumza naye tuweze kujua stori yake. Aliweza kuvamiwa na wezi, pia kuibiwa bidhaa mbalimbali ikiwemo simu. Kwa hivyo utaweza kujua tu mengi tu kuhusiana na stori yake. Labda Caren, karibu sana kwenye runinga ya CI. Najisikie huru tunapoenda kushare story yako. Labda ukianza kwa majina yako, tuambie wewe ni nani na uanze kutuchorea labda hali kamili ilikuwaje.
Kwa majina naitwa Caren, nasoma Eldoret. Ilikuwa tarehe 14 Jumatano, ilikuwa siku ya majivu, nilikuwa natoka Cathedral, nikafika National Bank, mtu akaangusha kitu chini, alafu nikaokota.
Yes.
Kuokota nikamwambia ni yake. Mwingine akatokelezea nyuma akasema lazima tugawane.
So kitu umesema kwamba mtu aliangusha kitu, labda kitu kile wewe ukiona ilikuwa nini?
Ilikuwa inakaa pesa.
Ilikuwa imekunjwa inakaa pesa ama ilikuwa imewekwa wapi haswa?
Ilikuwa imekunjwa, imewekwa kwa karatasi ndani.
Na huyu mtu venye aliangusha venye wewe ulikuwa unamuona, aliangusha tu ile kwa kutaka ama ulijua tu ni kitu maybe ameangusha by mistake?
Na mimi nilijua tu ni kitu ameangusha.
By mistake. Alafu venye ulimuita kukakuaje?
Au vile nilimuita, mwingine akatoka nyuma akasema pia ameona. So tunafaa kugawana wote. Ndiposa tukaenda, tukafika Central hapo, tukaingia kwa gari, tukaenda mpaka Huruma huko chini, nikawekwa kwa nyumba ingine.
So Caren, labda nikukatishe tu kidogo. Umesema kwamba mliweza kutembea kutoka pale mpaka Central, labda ni umbali labda wa kiasi gani kutoka Central mpaka pale Cathedral? Na kwa hiyo harakati labda hukujua mlikuwa mnaongea nini kwa hiyo harakati ya kutembea?
Kwa hiyo harakati ya kutembea tulikuwa tunaongea kuhusiana na pesa. Vile huyu mtu lazima atugawie hizo pesa.
So kutoka Central mpaka Cathedral ni umbali wa kiasi gani?
Kilomita 10.
Kama 10. Na kwa hiyo harakati yote labda nani alikuwa ameshika ile pesa?
Kwa vile aliangusha, mimi ndio niliokota nikashika.
Yes.
Lakini vile walikuja wawili, mimi nikapeana. Kupeana
Sasa ulipea yule mwenye aliangusha ama yule mwenye alitokea?
Yule mwenye alitokea. Huyu wa kwanza alikataa akasema ati tunaweza msema wamwibie na watu wengine. So huyu akabeba.
So kufika pale police station, pale Central kukakuaje?
Tukaingia kwa gari, tukaenda mpaka Huruma.
Gari nani alilipa? Nani alilipa gari?
Ah, mimi hadi sijui kama hiyo gari ilikuwa
Haikuwa matatu, ilikuwa gari aina gani?
Probox.
Probox. Kwa hiyo wewe uliambiwa tuingia ndani, ukaitikia. Kwa hiyo wakati labda pale ukiendelea kuingia pale kwa gari, au ulikuwa tu unajifahamu ni wewe, labda ulikuwa na mzigo, umebeba mzigo yako, simu, bidhaa zako muhimu zote ulikuwa nazo?
Eh, nilikuwa tu na simu peke yake.
Simu peke yake kwa mkono. Mtazamaji, bila shaka huyu ni Caren, mwanafunzi wa chuo pale mjini Eldoret, na ameweza tu kuchora taswira kamili jinsi aliweza kukutana na wale ambao waliweza kuangusha pesa na kisha baadaye kuweza kumuibia, na tuko pale ambapo aliweza kukodi ama kuingia kwenye gari ya aina ya Probox. Hii ni story ya Caren Kikechi, nami hapa Collins Kibito. Labda Caren, tuweze tena kurejea pale sasa, umeingia kwa Probox, unaelekea pale ambapo labda mlikuwa mnagawana pesa, hali ilikuwaje pale kwa gari?
Hali kwa gari ilikuwa ya shike mshike.
Kimshike mshike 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 kivipi haswa?
Nikijaribu kupiga kelele, wanasema niende nisaidie kisu. Mpaka vile tulifika.
Sasa unajaribu kumaanisha kwamba walikuwa na kuthreaten, kutishia maisha Hakukuwa na mtu yoyote pale ambaye angeweza kusaidia? Alafu endelea tu kunieleza.
Vile tulifika huko, nikawekwa kwa nyumba ingine hapo haikuwa na kitu.
So nataka nikuulize Caren, labda pale ambapo ulikuwa unatishiwa ukijaribu kupiga kelele mpaka mkashuka, mmefika pale, labda pale kwa barabara watu hawakukuwa, mmeshuka sasa kwa gari,
Watu wako
ilikuwa saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 usiku. Hakukuwa hata na mtu mmoja pale kwa barabara ungeweza kumwishia usaidizi? Sasa kufikia hapo kukaenda aje?
Vile waliniacha hapo, then kwa hiyo nyumba yenye niliingia,
Immediately after umeshuka gari, ukapelekwa kwa hiyo nyumba.
wakaniweka kwa hiyo nyumba.
Hiyo nyumba ilikuwa na gate ama ilikuwa tu nyumba wazi?
Nyumba wazi. Ilikuwa hakuna hata gate, ni nyumba tu hadi compound imekuja. So hakuna hadi vile mtu anafika hapo. So ndio wakanini,
So naomba uinue sauti kidogo.
wakaniweka hapo ndani, wakaniacha hapo, wakaenda na simu yangu.
So simu uliweza kutishiwa wape simu. Ile pesa tena ukiiona.
Eh,
So ulikaa kwa ile nyumba kwa siku ngapi?
kwa masaa.
Kwa masaa, hiyo siku yenyewe tu. Alafu
Kutoka saa 2 mpaka saa 4.
Saa 4. Labda walikupea anything ya kukunywa, chakula, kitu chochote?
Ndio.
Au kupewa anything? So uliwachwa tu pale hivyo. Alafu watu wenyewe walikuwa wapi hizo masaa?
Vile walikuwa wanaongea hiyo saa 2 but vile ilikuwa imeelekea hiyo matime, hakuna mtu alikuwa anaongea hapo nje. So ndio kuvuruta hivi mlango ikafunguka. Kufunguka ndio nikatoka.
So mlango kufungiwa. Na what can you remember the last thing ulisikia watu wakiongea, walikuwa wanaongea nini?
Kenye walikuwa wanaongea hadi sikuwa nasikia.
Na uko ndani hiyo masaa, labda umeweza kurushwa pale ndani, uko wewe na wale wanaume wawili, si ndio?
Au walitoka nje.
Walitoka nje. Yaani pale penye mlitoka kwa gari walikuweka kule ndani na wakatoka nje. Hamkuzungumza chochote. Hakuna chochote ambacho labda walikuthreaten, watakufanyia hivi.
Waliniweka tu hapo ndani wakatoka.
Alafu sasa yenye ulifungua mlango, what happened?
Vile nilifungua mlango nikapata hadi hakuna mtu hapo. Ni satellite tu, ni satellite ilikuwa tu inawaka peke yake hapo nje.
Inua sauti.
So ndio nikatoka hivyo, nikafika kwa barabara, nikapanda pikipiki mpaka Sis. Alafu mwenye anasimamia kwenye naishi akaniambia niende police station.
Yes. Hiyo ni saa ngapi?
Ndio police station ilikuwa kitu around saa 5.
Saa 5. Alafu after umeenda police station.
Tukaenda tukachukua polisi, tukateremka tena na wao mpaka huko. Then ndio nikarudi kwenye kufika huko hatukupata tena mtu.
Kwa ile nyumba.
Ndio tukarudi, nikarudi huku town tena. Ilikuwa kitu saa 6. Saa 6 ndio nilirudi kwenye ninalala.
Sasa huko penye unalala, labda wale polisi haswa waliweza kutoa msaada gani?
Hadi sikuona kama walitoa msaada yoyote.
Lakini pale statement uliweza kuandikisha tena mkaenda kwa ile nyumba, lakini usaidizi wote haukupata.
Juu niliandikisha. Sijaona mpaka wa leo. Hadi hawajai niambia kama simu walitrack kama bado.
Sasa ujumbe wa mwisho ambao uliambiwa na wale maaskari, uliambiwa nini?
Wale maskari waliniambia ni huko kwenye nilikuwa ndio sewage ya nini inatupwa Eldoret yote.
Sasa kwa ile nyumba, hiyo nyumba ilikuwa ama
Ah ah. So hiyo nyumba iko karibu na hiyo sewage.
Hivyo ndio ujumbe waliweza kuambia. Na labda mpaka saa hii au maskari hawajairudi tena na hujaipata anything to do maybe with your phone?
Sijawahi hadi hawajai niambia kama wametrack, kama imezima ama iko on, hawajai niambia.
Na ule ambaye labda anasimamia huko penye unalala, ni hatua zipi baada ya kukwambia kushughulikia, umeenda polisi, hatua gani ambayo uliweza kuchukua tena kufuatilia ile kesi yako?
Alifuatilia, wakamwambia angoje watampigia.
Labda Caren tu, najua ni uchungu, lakini labda nikuulize tu kwa hisia zako, labda kupoteza simu, ile hali imeweza kutraumatize, imeweza kuathiri vipi?
Imeniathiri pakubwa hadi saa hii sina uwezo wa kupata hiyo simu yangu tena.
Na labda pale mtaani haswa, nataka wewe mwenyewe uweze kuongea, speak with courage, advice pia wale wanafunzi wengine pia wasiweze kukutana na janga ambalo lilikupata. Labda uweze kuwaambia ushauri, unaweza kuwaambia nini?
Mimi naweza waambia Eldoret kila mtu ni mwizi. Mtu atajifanya na kusalimia na kumbe anataka kukuibia.
Hiyo ndio ujumbe. Labda the message that you have today kuhusiana na hali yako, maisha yako, story yako ambayo tumeweza kuizungumzia. Message, labda lesson that you have learned in life ni gani?
Sitawahi salimia mtu. Sitawahi okota mtu kitu.
Hivyo tu. Salamu tu ndio umeweza kukataa kabisa.
Salamu pia siwezi salimia mtu. Na hata unisalimia kama sikujui, sikujui.
Sawa. Asante sana kuungana na sisi kwenye runinga ya CI. Tutaweza tena kukutana kwa makala mengine, lakini asante kwa kutenga muda wako kujumuika na sisi. Sawa sawa.
Haya.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa runinga ya CI, amekuwa ni Caren Kikechi, mwanafunzi kutoka chuo pale mjini Eldoret, na tumeweza tu kusemezana naye kuhusiana na stori yake ya maisha. Aliweza kuvamiwa na kuibiwa na watu ambao hawajui. Kwa hivyo ameweza kutoa pia wasia kwa wale wote ambao wanaishi mjini Eldoret, naye akisema kwamba salamu kwake hapana. Shukrani za dhati kwa kuendelea kutegea runinga ya CI. Nafahamika kama Collins Mito. Wakati mwingine kwenye awamu ya tatu ya makala ya Stori Yangu.